Karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa Selous TV. Jina langu ni Nuru Hiza. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Waziri Mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe amefariki dunia baada ya kupigwa risasi akiwa katika kampeni za chama chake cha Liberal Democratic Party LDP kwenye uchaguzi wa wabunge katika mji wa Nara magharibi mwa nchi hiyo. Marehemu Abe amefariki dunia akiwa hospitalini baada ya kupigwa risasi, ambapo katibu mkuu kiongozi nchini humo pamoja na waziri mkuu wamesema hali ya Abe ilikuwa mbaya baada ya kupata shambulio la moyo. Tayari mshambuliaji amekamatwa na maafisa wa usalama na walinzi wa Abe muda mfupi baada ya kutekeleza shambulio hilo. Shinzo Abe ametumikia wadhifa wa waziri mkuu wa Japan. Marehemu Shinzo Abe alitumikia wadhifa wa waziri mkuu wa Japani kutoka mwezi Disemba 2012 hadi mwezi Septemba 2020, hivyo kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Japani kuwahi kutumikia wadhifa huo kwa muda mrefu.